Huyo.
Goli 6 AHMED ALLY yule pale anapiga pishapu.
Ndio
Yule goli 6 AHMED ALLY yule pale anapiga pishapu.
kama kunayo mwana Simba amezimia, mimi natoa 300,000.
Iko wazi, iko wazi kama nini?
300,000 kama ya kichaa.
Iko wazi kama nini? Agiza soda ulipe mwenyewe.
Kama kunayo kwanza angalia hata furaha, angalia hata jinsi tulio.
Hata shabiki
Furaha yetu ya kawaida.
Rabe.
Hamna mtu amefurahi sana.
kwa sababu
Hamuna
Rabe.
ni vitu vya kawaida
furaha yetu.
Kingine TFF au CAF, Simba sio ya kuipa dakika 90, ni kutokosea heshima.
Ya kweli.
Burudani kama hii mimi narudi nyumbani, yani hata sijafika uwanjani tayari mpira umesha goli 6. Waweke Simba iwe inacheza hata wiki.
Na kwa record
Yaani burudani kama hii ni kuangalia muda mrefu.
ya solo.
Hivi vitu vinatutibu,
Na kwa
Wewe una kitu.
rekodi master nanga. Katika ya toa makundi Simba ndio timu pekee imeshinda goli mengi 6, hamuna timu nyingine. Na katika hii hatua makundi Simba si ndio tumefungwa mechi moja,
peke yake.
wengine wote wamefungwa machi wa mbili, wangapi wangapi,
Mo amenipigia, Mo amenitumia message sasa.
waonyeshe
Tajiri Mo.
Alafu
Tajiri Mo ameniambia
tajiri
kingine waache kumfananisha Chama na Ambalulu, umeelewa?
ukimfananisha Chama ni message ya Mo hii hapa iko DM.
Wanamfananisha Chama na Ambalulu.
We ngoja kwanza, ngoja kwanza. We tulia, nasoma message ya iPhone.
Ngoja asome, ngoja.
Wewe hii message ngoja usikatishe katishe.
Ambalulu. Kwa nini
Nasoma message ya kwenye iPhone, tulia.
Ngoja.
Huyu kamleta nani?
Huyo huyo hata kama
Mo kasema kumfananisha Chama na wachezaji wa kijinga jinga.
no.
Ukisikia mtu anamfananisha Chama na wachezaji wengine wengine, mtie kibao, yeye analipa. Kwa sababu Chama ili ujue anapiga wapi lazima uwe na PC. Hapo sasa naongea na wale shule. Yaani kwamba ukitaka kujua huyu sasa Chama, sisi tulopiga PCB na PCM tena.
Toye bien.
Mi doctor basi tu sipendi sifa. Sio, umenielewa? Yaani kutaka kujua Chama atapiga kushoto au kulia, lazima uwe na PC au uwe na iPhone Pro Max 16 ndio utajua.
Ya solo.
Hivi hivi huwezi kujua.
Master nangai, master nangai, master nangai.
Hebu ngoja, hivi ngoma kashangilia. Ngoma kashangilia. Ngoma, sogeni, shangilia ngoma.
Shangilia ngoma, shangilia ngoma, shangilia ngoma.
Shangilia ngoma.
Mimi ndo ngoma, mimi ndo ngoma.
Twende, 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 twende.
Tulia, tulia, twende, twende, twende. Kwanza namshukuru sana mgeni rasmi wa machi ya leo Enoki Inonga Baka, ameniletea jezi ya AFCON kwa sababu leo ilikuwa ni tulimupa yeye kama mgeni rasmi kwa kile kitu kubwa alifanya AFCON akiwa na National Leopard, akanipa jezi.
Kingine MC.
Na tuseme kitu moja, Zela Master Ngai, kumfananisha Chama na Ambalulu ni ukosefu ya akili.
Sema MC Peti.
Kumfananisha Chama na Ambaruti ni ukosefu ya akili. Mtu pekee ambaye unaweza kumulinganisha Ambaruti, mtu ambaye analingana kiwango ni Chasambi, sio Chama.
Rabek, wewe una kitu.
Chasambi ndio level ya Ambaruti.
Kitu mwisho, mimi nataka nimalize. Na majukumu ya kiserikali, taifa linanitegemea. Namaliza hivi. Tumefunga goli 6
Kwa sababu ya msiba.
hakuna aliyedondoka?
kwa sababu ya msiba. Sijui tunaelewana. Kama kukosa msiba 15 20 iko wazi kama nini?
Tumepunguza kwa sababu ya msiba.
Ya kichaa.
Basi.
Goli 6 kwa sababu ya msiba.
Sikia.
Mazoezi yake ulisemaga, mazoezi yake Fabrice Ngoma anafanyia Ufaransa, anafanya na Kylian Mbappe, anafanya na kina Kolo Muani. Kweli?
Masala sio mazoezi tu anayofanya. Ndio mchezaji pekee ligi ya Tanzania anaishi Ulaya, Fabrice Luamba Ngoma.
Sema babutu Bakongo, sema.
Na sio Ulaya ya wapi, sijui Scandinavia kitu gani. Anaishi Paris.
Ambia mtu ielewe.
Paris Ufaransa. Fabrice Luamba Ngoma. Na amuna kiungo Tanzania ya kati kumlinganisha na Fabrice Luamba Ngoma. Yule master nanga timu inapata likizo anaenda Paris, utalinganisha naye?
Semaje?
Utalinganisha naye mtu? Kwa angalia goli funga pale.
Ulisema yule ambaye anapaka bridge kichwani tumfananishe na Ladaki Juma Chasambi. Kwa nini MC Petit?
Ndio level yake, sio level ya Chama. Sio level ya Chama. Hivi kweli Chama umfanishe na mtu ambaye amefanya vizuri machi 3, alafu umfanishe na mtu ambaye amefanya vizuri misimu 5, wewe unao akili? Unao akili master nanga? Eti mtu aliyepika biliani unasema hajui kupika kwa sababu ya mtu alipika chai akaongeza sukari.
Wanasikia Medeli kazimia. Simba ndio timu pekee Tanzania ndo nchi pekee iliyopeleka timu mbili kwenye hatua inayofuata ya robo finali. Inaashiria mpira wa Tanzania umekuwa kiasi gani?
Sio mpira wa Tanzania imekuwa. Simba ndio imefanya matimu yote inapambana jinsi inakuwa pale.
Yote haya.
Bila Simba Yanga alishiriki ile mwaka Simba ambao atishiriki.
Miaka 4 5. Usemona? Zela. Simba ndani mwananchi ndani ya mwaka 5 alikuwa anaingia tu awali anatolewa, anaingia awali anatolewa. Simba jinsi iliingia tu mwaka ya kwanza robo, ya pili robo, watatu robo, wa nne robo, mpaka leo tunahesabu robo. Ukiangalia pamoja na mtu ya Simba yote amezimia, hamna mtu amekufa. Kitu ambacho tumezoea
Kufika robo.
Kitu ambacho tumezoea, kitu tumezoea. Furaha ya juu na furaha pia leo Inonga aletea mizawadi.
Sasa siku yake Inonga na jezi yake ya Inonga, alichokionyesha hapa ndio alichoonyesha kipindi kile yupo AFCON kule nchini Cote d'Ivoire akiwa na Congo. Au bado?
Kila mtu ameona. Kila mtu ameona kazi ambayo alifanya Inonga. Ilikuwa ni ngumu Simba ikicheza alafu isiruhusu goli, ila baki ile ya Inonga. Nilikuwa na chat naye jana, alisema amejiandaa vizuri sana. MC Petit njoo unisupport wewe ndugu yangu, chukua jezi yangu nilivala mwenye AFCON. Kachukua hii kaweka ndani. Angalia kiwango yake. Msimu ambaye iko nakuya Master Langa. Msimu ambaye iko nakuya pale Maniu. Hapa Inonga, hapa Varane.
Msimu unaokuja.
Maniu.
Kwa hiyo anaenda kumweka hadi Maguire nje.
Mimi ndo nakwambia Maguire abadili namba.
Maguire.
Acheze 2 au 6. Inonga anachukua hapa Inonga, hapa Martinez au Varane.
Wenzenu waliweka mabango bwana walivyowafunga 5. Sasa hichi ambacho kimefanyika leo, Chama tuache apite hivi hivi ama kuna namna tunatakiwa kumheshimisha Chama?
Sisi hii kitu tumezoea. Kwa hiyo vitu ni mpya kwao, ndio maana unaona mara wakamate mabango, mara wazimie kidogo kidogo, kidogo afe. Angalia hapa kuna mtu asema amezimia. Kila mtu yuko bien na afya yake, mtu anatoka hapa, tumezoea vitu vya kawaida. Alafu sasa hii robo wenyewe Master Langa ndio jinsi walikuwa wanaongea, wanasema kwamba robo ni hatua wa kawaida, robo sio mafanikio. Sasa wenyewe wameingia robo na mizimio Sasa ndio waangalie, je, robo ni kitu gani?
kabisa.
Kama ilifanya na kuzimia ni kufa.
Nusu kufa.
Sio nusu kufa. Kuzimia ni kufa. Hamna kitu unasikia. Kuzimia ni kushukuru Mungu, ukiamuka ni kushukuru Mungu au madaktari.
Shukrani MC Petit.
Merci mingi niko na naye.
Shukrani. Asante baba. Uligonga naye?
Historia kwenye Biblia, yule mwanamke alilalia mtoto akabadili mtoto wa mwingine akapeleka kwa Mfalme Suleimani. Mfalme Suleimani akasema kila mtu analilia mtoto, basi kama vipi tuchinje kati mtoto. Alafu yule mwanamke ambaye sio mtoto yake ile basi sema chinja tu. Mfalme akasema sio mwanayo.